Kamati ya Kudumu ya Bunge ya Hesabu za Serikali PAC ipo Mwanza na imetembelea ama imekagua miradi iliyotengewa pesa za serikali kama imetumika ipasavyo, na ikapata fursa ya kutembelea soko la kimataifa la Rock City Mall, shule ya sekondari ya wasichana Bwiru, shule ya sekondari ya wasichana Ngaza, pamoja na kukagua ujenzi wa jengo jipya la mkuu wa wilaya Nyamagana eneo la Mkolani Mwanza. Hii ni Ayo TV.
Nimemuuliza pale msimamizi kwamba hichi chumba cha choo hichi kina mabati mangapi? Nimeshindwa kupata jibu, na hiyo ndo msingi wa kupata gharama. Kwa mimi nadhani ombi tu au uhalisia uwepo kwenye gharama za material, yaani kwamba kama ni bati 10 zimewekwa tu tujue ni ngapi kiasi gani, kama ni rangi ni kiasi, kwa sababu hapo ndipo ambapo pana matatizo.
Mawili ndio yanayofanya kazi kwa 100%, matatu yana kasoro. Sasa isije ikawa kamati ya bunge ikipita hakuna kinachoendelea. Mambo yote yanayofanywa haya, kama usafi na utunzaji hautakuwepo nao, itakuwa kila baada ya miaka 4 tunarudia kufanya ukarabati. Kwa hiyo wanafunzi waelimishwe kwamba pesa iliyotumika ni ya wazazi wao na ni ya kodi za serikali, lakini wanafunzi nao wawe wasafi, kwa sababu watafanyiwa mambo mazuri, lakini kama hakuna utunzaji, hakuna usafi, itakuwa ni kama kazi bure. Mimi ya kwangu ni hao, usafi nao uzingatiwe.
Kwa nini hamna feni wala AC? Kwa sababu kutakuwa kuna wanafunzi wengi, sisi wenyewe tumekaa hapa tayari pana joto, maana yake haiwezi kuwa ni conducive environment kwa ajili ya kusoma. Mimi observation yangu mwenyekiti, kwa sababu sehemu ya kusoma patakuwa pale patulivu, maana yake uangalie utaratibu namna gani unaweza ukainstall either air condition au feni.
Mwenyekiti, samahani, naomba kujua kwenye BOQ ni kukarabati sakafu au ni kutindua sakafu na kuweka sakafu mpya? Naomba kujua kwenye BOQ inasemaje.
Sehemu ambayo ina ufa, ina pothole, unakarabati. Lakini kama hapa kuna pothole, pale kuna ufa, pale kuna nini, inakuwa haina maana. Kwa hiyo tunatindua yote. Tunayo mifano ya mabweni ambayo tumetindua floor nzima, lakini hapa ni moja ya jengo ambalo hatukuona sababu ya kutindua wakati kuna mengine yamechoka zaidi.
Labda concern ya wabunge ni kwamba pale ambapo mmeweza kuokoa fedha, kama mfano hapa itakiwa labda jengo floor nzima au kuokoa zile bati ambazo zilikuwa zibadilishwe na umekuta zina unafuu, fedha ile pale iliyobaki mnapeleka maeneo mengine.
Ni kweli
Ndio nataka jibu lao, nafikiri walikuwa wanataka hilo.
pesa inayobaki ukiangalia kwenye muhtasari wa ripoti sehemu fulani tunaonyesha kuna omissions na additions, sehemu ambazo tumepunguza na sehemu ambazo tumeongeza. Kwa hiyo ina maana sehemu ambayo tumeokoa pesa tunaipeleka kwenye maeneo mengine. Mfano mmoja, labda pesa ambayo tumeokoa hapa kidogo ikawa imechangia katika kujenga ngazi kwa ajili ya fire escape na emergency.
Nalo moja ambalo kimsingi sio sahihi, hasa kwenye upande wa mtu aliyepewa kazi ya ukarabati. Yapo malalamiko mengi ambayo hao waliopewa kazi ya ukarabati hapa wameyafanya, na nadhani haya sio uadilifu. Viko vitu vingi ambavyo vilitolewa katika maeneo haya vimetolewa, vimeondolewa hapa kwenye site, sijui vimeenda wapi. Na kwa kawaida ni kwamba unapofanya ukarabati lazima uweke ulinzi wa eneo unafanya ukarabati. Kwa mfano, kuna wire mesh, kuna bati. Mheshimiwa Mwenyekiti, vitu hivi vimepotea, na inavyosemekana kwamba mabati haya au baadhi ya vifaa ambavyo vipo katika BOQ, vifaa hivi vimetumika tena katika ukarabati. Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa sababu kamati yako inasimamia rasilimali ya serikali, kamati yako inahakikisha kwamba fedha ya serikali inatumika vizuri, mimi naomba eneo hili tufuatilie na tupate taarifa kwamba ni kwa nini vitu hivi vimepotea katika mikono ambayo inakuwa ni mikono salama na ni mali ya serikali. Na najua viko vyombo vinavyofuatilia taarifa hii, na kwa sababu DC yuko hapa, pengine taarifa hizi nazo, mkuu wa shule atakuwa nazo. Mimi naomba kamati yako tukufu, kamati ya PAC ichukue taarifa hii ione kwamba kuna vitu ambavyo vifanyika ambavyo sio vizuri.
Jambo tuliloliona pale la library kuhusiana na BOQ, tunaona ni jinsi gani walivyokarabati lile jengo ni zuri sana, lakini ile sakafu kusema ukweli wameitia viraka. Yaani mimi naona kwamba badala ya kusema kwamba ile sakafu wameijenga wameitengeneza imekuwa nzuri, hapana, ni badala yake ni kwamba imeenda kuwekwa viraka Mimi niombe tu kwa kweli, yani mliangalie kwa umakini ile sakafu ikarabatiwe kwa upya, maana vile wanavyoweka viraka ina maana kwamba uthamanishaji wake unakuwaje?
Sisi kama kamati yako masuala matatu makubwa. La kwanza, tumeona kwamba tukienda kwenye swala la shule za sekondari hizi ambazo zitakiwa ziweze kukarabatiwa za muda mrefu. Sasa kama bunge tulishawahi kupitisha budget kwamba 2% ya mapato ya simu ilikuwa inakwenda moja kwa moja kwenye kuhudumia kwenye mfuko wa elimu. Zile fedha nafikiri haziendi kama zinavyokuwa zinatakiwa. Kwa sisi kamati tumeliona, tunarudi kwenda kuhakikisha sana kwamba kile ambacho tumekipanga tunataka kuhakikisha kwamba kinawafikia moja kwa moja wizara ambazo zilikuwa zimekusudiwa. Mfano, Wizara ya Elimu tulipanga kwamba fedha ambayo itapatikana kwenye njia ya simu mwaka jana nafikiri tumekusanya takriban bilioni 70, lakini zimekwenda shilingi bilioni 10. Sasa tumejikuta pesa nyingine hatujui zinakwenda wapi. Sasa kama kamati tunakwenda kushauri bunge kwamba pale ambapo tulikuwa tumepitisha au ambapo tumesema kwamba fedha hizi zitakwenda kuhudumia jambo fulani, basi ni vizuri zikawa zimekwenda sehemu ili kuweza kuboresha yale ambayo kama bunge limeamua au limeyapitia. Lingine tumekuja kuangalia ofisi ya mkuu wa wilaya. Tumeona jinsi ambavyo tunavyochelewesha pesa kuja ndio jinsi ambavyo uharibifu unazidi kuendelea. Kwa hiyo kama kamati tumeshauriana kwamba tuporudi bungeni tutaishauri serikali iweze kutoa fedha ambazo zimebaki milioni 230 ili jengo hili liweze kukamilika na mkuu wa wilaya aweze kuingia kwenye jengo hili iendelee na utaratibu mwingine. La mwisho ambalo tumeligundua au tumeliona ni shule ya sekondari Bwiru. Tumeona kwamba fedha zimetoka nyingi na walitumia force account. Sasa na hapo tulipokuja shule nyingine inaitwa Nganza, tumeona quality ya jengo hili ambalo litumia mkandarasi limejengwa vizuri kuliko majengo yale ambayo yamejengwa shule ile nyingine. Sasa hapo tumeona kwamba kuna tofauti au kuna udhaifu mkubwa wa wale ambao walipewa kusimamia maeneo yale wameshindwa kusimamia au kutekeleza wajibu wao. Na leo tumelichukua tunakwenda kulipeleka kwenye ripoti yetu na hatimaye tutakabidhi wahusika ili waweze kufuatilia. Na sisi kama kamati hatuchoki. Unajua kazi ya kamati yetu sisi ni kuhakikisha fedha za serikali zinatumika ipasavyo. Kwa hiyo wajibu wa kamati ni kwenda maeneo yote, hata hapa tutarudi tena sehemu ambayo tunaona hatujaridhika, sehemu ambayo tunaona kuna mradi unaendelea, ni wajibu wetu sisi kama kamati kurudi tena na kuangalia fedha ambazo serikali imetoa zimetumika ipasavyo.
Millard Ayo anayo furaha kukupa taarifa kwamba application mpya ya Millard Ayo imeanza kufanya kazi na kwa sasa inapatikana kwa wenye simu za Android. Kiurahisi kabisa, habari zote utazipata kiganjani saa 24, habari za mastaa, siasa, video mpya, lifestyle, michezo na mengine mengi ya dunia. Nenda Google Play, search Millard Ayo kisha bonyeza install.